Kwa upande wetu tuko tayari na tuko vizuri. Hata ukiangalia morali za wachezaji uwanjani, mazoezini, wanaonekana kabisa kwamba wanaitaka mechi. Hata wale wachezaji wapya pia wana hamu ya kuicheza hiyo mechi. Kwa hiyo kikubwa sisi kama wachezaji tunaisubiri hiyo kesho kwenda kutimiza majukumu yetu na kuweza kufanya vizuri ili kuweza kuchukua ubingwa huu wa kwanza. Kwanza kikubwa tunachoambia kwamba ni mechi kubwa na ni mechi yenye upinzani. Kwa hiyo lazima wajiandae kisaikolojia na wajipange vizuri katika mchezo huo, lakini ukiwaangalia wao wenyewe wanaonekana wako vizuri katika mazoezi na tunaamini kwa uwezo wao na ubora wao ambao kwa pamoja tunafanya mazoezi, tunaamini watafanya vizuri katika mchezo huo.
Maandalizi tumemaliza kwa jana, kwa sababu siku ya leo sio kama itakuwa siku ya mazoezi mengi sana. Itakuwa ni namna tu labda kocha atakavyoenda na maelekezo kwa wachezaji na jinsi namna tutakavyoingia katika mchezo, lakini kikubwa ni kwamba wachezaji tuko tayari kwa mchezo wa kesho, na tunajua ni mchezo muhimu kwetu, kwa mashabiki na pia kwa klabu. Kabisa nadhani hii mechi kuja kuchezwa huku na tofauti na ikichezwa Dar, nadhani tu tofauti yake ni maeneo, lakini mechi ya Simba na Yanga inajulikana. Haijalishi mmecheza Taifa, mmecheza wapi, ukubwa wake unajulikana. Nadhani hapo utofauti utaonekana uwanjani kwa sababu kila mwalimu, kila kocha, kila mchezaji amejiandaa na strategy yake uwanjani. Nadhani tutaingia wote uwanjani tukiwa 11. Atakayekuwa bora zaidi ndo atakayeibuka na ushindi kwa siku ya kesho. Sio kwamba labda sisi tuko vizuri au wao wako vizuri au wao wamecheza wakashinda, sisi tukashinda kwa penalti, kwa hiyo maanisha kwamba kutakuwa kuna matokeo tofauti, lakini dakika 90 ndo zitaamua. Sisi tushajiandaa kadri ya uwezo wetu, wao pia wako tayari, tunawaheshimu. Dakika wachezaji 11 uwanjani, dakika 90 ndo zitaamua nani awe mshindi.